Nataka niongezee?
Ah, niko sawa kabisa.
Eh, na chai.
Eh. Ah, chai. Yawa chai manade unakula na samaki yawa.
Kuna wengine wanakunywa tu chai na samaki.
Ah, sitaki kitu ingine.
Aya, hata nikuletee.
Eh, ne, madam.
Eh?
Eh, kurudi kidogo, duog matin. Eh, na mzee wangu nimesikia kitu wamesema hapo ati anataka nini?
Ah, hii kawaida tu yake ya special anakulanga.
Kawaida yake.
Eh.
Ati special.
Eh.
Hiyo special ndio gani?
Unajua ukienda mahali moja na unakula chakula tu moja inakuwa kawaida yako.
Eh.
Unajua hata saa zingine anakujanga hapa anaikula breakfast, hata anaikula lunch, saa zingine anaikunywa na chai, saa ingine anakula na soda. Kitu anjatulai ni unji.
Na hiyo anapenda zaidi.
Sana sana.
Eh, na ni gani hiyo?
Eh?
Eh, ni gani?
Hot dog.
Ango.
Hot dog.
Ango, ango, ango. Eh, ati ango, umesema nini?
Hot dog.
Hot dog, hot dog. Nyinyi ndio mnapika hot dog wote.
Eh, umesikia sifa yetu?
Hiyo hoteli yenye mimi nakuja kukula.
Ah, tunaipika vizuri sana.
Bwana, kwani how long is it taking kutoka Mombasa mpaka hapa? Si the container ilikuwa clear jana?
Hiyo hoteli yenye mimi nakuja kukula.
Ha?
Na mnapika yawa. Na Onjiri anaipenda.
Ngoja.
Anakula hadi breakfast.
Baby. Baby.
Hot dog.
Eh.
Yawa ya chira manade mangani.
Baby.
Nini?
Ango.
Baby, baby marango.
We, umefanya nini bibi yangu?
Hakuna.
Onjiri, na unasema nini na wewe unakula hiyo kitu hapa kwa hoteli?
Kitu gani?
Onjiri, unakula hot dog hapa kwa hoteli.
To kwani rach yawa?
Unajua ni chira na ni chira kubwa sana, Onjiri.
Chira nade?
Chila ni nini?
Chira ni tabu.
Ne, nyamaza. Nyinyi ndio mnapika hiyo kitu hapa kwa hoteli. Alafu mnapea bwana yangu wakule. Na unasema nakula mpaka breakfast. Breakfast.
Kwani hot dog imefanya nini yawa?
Onjiri, hiyo ni kitu mbaya sana. Na wale watoto wanakonda huko nyumbani kwa sababu wewe unakula hiyo kitu hapa kwa hoteli. Sasa Onjiri.
Hapana, watoto wamekonda kwa sababu wamenifuata.
Onjiri, usionekane nyumbani Onjiri.
Uoni nimekonda?
Endelea kukula hiyo kitu hapa kwa hoteli na ukule na ukule na ukule sana.
Ah, ah.
Kula kabisa, nitoke nipite.
Ya, ah, ah, ya.
Usiniongeleshe, toka nipite.
Ya. Baby, ang'o marach?
Toka, wacha kuniita baby. Baby, mimi naona unakula hot dog kwa hoteli.
Ya rach.
Kwa toka.
What? Hot dog.
Isonge. Na ukiendelea kukula hiyo hot dog chira ipate watoto wako.
Napenda.
Hata mmoja hivi nisikia amelala mgonjwa, utaniona.
Yawa baby.
Kwani mlikuwa mmekosana?
Hapana, nafikiria hot dog ni umbwa. Hey, baby, hot dog sio umbwa.
Hii?
Baby.
Unajua Mogaka na kuangalianga. Naonanga akili zako ni mzuri, uko timamu na wewe ni mtu ambaye unajielewa. Ona nibebangaaje tafadhali ndugu lai.
Kwa nini Ole Matope?
Mogaka, ona niangalianga, unaona mimi ni kama ile mtoto yako kidogo, ona nibeba kama polongam. Okay, unatakangaaje na mimi unatakangaaje?
Sasa ikifika mahali unagusa watoto yangu inakaa una maneno, ni nini inakusumbua? Hausemi nini? Unaanza mambo na kupeana mifano. Mifano ni ya nini? Chukucha straight uniambie nini nakusumbua.
Okay, tuhamie kwangu. Nilikuja hii Nairobi kusaidia wanaume wazima.
Umenisaidia na nini?
Pesa yangu miezi 6 ndugu lai, miezi 6. Oh, nilipi? Unafikiria nilikuja hapa Nairobi kunaonesha watu?
Ni mambo ya pesa.
Ndio. Lakini nakuuliza ndugu yangu, unakaa unaketi.
Niondokee mbele ndugu yangu, wacha mimi nipumzike. Nilitania ni mambo. Wewe usaona, unajua Ole Matope wewe ni kutoelewa uelewi.
Okay, pesa yangu unalipa ama hulipi? Hiyo ndio nauliza swali.
Ole Matope nikuulize tu vizuri. People Republic of China. Yaani wa China wote wanasinda wakikopesa Kenya pesa. Osasikia wa China wametoka hapo wameenda Tanzania wakaenda Uganda kukocha kusema kwamba Kenya iko na deni yao. Osasikia ilibaki tena ni kutuongeza, wanatuongeza loan kuliko kutuitiza. Wewe ni nani?
Okay, nilikopesha China ama nilikukopesha wewe?
Wacha upushi, ni kuelewa uelewi ama namna gani? Nakupea mfano ndio uelewe. Okay, Ole Matope inaonekana una hasira sana, umepandwa sana na hasira. Fanya hivi basi, enda kwa chifu ambaye ako karibu na wewe uripoti, ama uende kwa TO, ama ukichoka sana enda kwa Salvation Army. Jeshi la wokovu uripoti. Niondolea ujinga hapa.
Mogaka. Unasema najua uko na mchezo.
Ingia. Habari yako?
Poa sana madhe manze.
Aha.
Manze jo.
Nani amekwambia uniletee chakula sahi?
Za kuleta lunch madhe. Hii nimekuja ma ABCD ndio pia uweze kujiona FGH. Ndio kwa XYZ. Ama jamaa manze wachore na mimi poa. Ama jamaa wanachorea kabaya kabaridi moja polite na mimi sitakubali hiyo. Sitakubali hiyo kabisa.
Wewe, hiyo yote umezungumza, hakuna kitu nimesikia. Nimesikia tu sitakubali hiyo. Ebu keti.
Shukrani jo madhe. Unajua ni maround nimeenda kudhodhi pale hivyo uliko kwenye kumada kidali kidogo kidogo ile kudhodhi dhodhi moja mbili tatu hata zania Karomi ijapiga ripoti vile inafaa kidogo kidogo naona mende kwa mradi yangu ama jamaa wachori na mimi poa ama jamaa kuni makonja na mimi sitakubali hiyo mambo mokae. Mimi ndio niko na family, mimi niko na future, future yangu iko bright alafu ama jamaa ikate noma sitakubali hiyo.
Sio umejiwekea hiyo mende hapo.
Mokae mimi nitajiwekeaje mende? Naweza taka kujimada.
Basi kama sio umeweka hiyo mende hapo, hii chakula inaonekana ni ya jana.
Ama jamaa
Umeipata wapi chakula ndio ukaichukua ukaanza kula?
Ole chuodhos, uo belu huyu ndio huyu. Huyu jamaa je nitakia hata siku moja huyu.
Hapana, wacha kufikiria kitu ambao labda iko ama hakuna. Hii chakula wewe mwenyewe si unaona kama imekuliwa? Iliachiliwa pale juu, wewe umeenda ukachukua hiyo chakula. Alafu unasema umewekewa mende. Chakula ikiachwa hapo juu si mende zinaweza ingia.
Si ya jana madhe, hii chakula tukionja madhe. Hii chakula iko fiti.
Na sasa unaonja na bado unasema ati iko na mende. Wacha nikwambie. Usianze kusema ati mtu anataka kukuua na una uhakika. Wewe una uhakika gani kama ni Ole Matope ameweka hiyo mende hapo?
Niko 100% sure. Huyo jamaa ajenta kia.
Na sasa kama uko 100 umekuja kunishtakia mimi nini? Si ungeenda polisi?
Mimi na stenje madhe zenia. Mimi stenje kwanza niko na mangori karibu 190.
Sikiza nikwambie. Enda kamwite Ole Matope akuje ndio sasa tuongee akiwa hapa. Ndio nimuulizie maswali na nikuulizie maswali.
Ule ndio hata kuja hapa taruku story foot 90 madhe. Huyo jamaa zania, hii story tu soft wewe. Wewe chukua tu verdict tu umekidisha kivyako. Huyo jamaa mkate mboka, mvute kazi.
Siwezi kuchukua action kwa kitu ambacho sina uhakika nacho. Unanielewa? Kama huwezi kuita Ole Matope, chukua chakula utoke uende. Simama. Hatuwezi kupelekana hivyo ati wewe tu ndio unataka nikusikize na pande hiyo ingine hutaki nisikize.
Madhe, hakuna vile.
Nenda kaite Ole Matope ndio tuje tuongee maneno ya mende.
Hey, Onjiri, kidogo tu.
Yes.
Najua nimeona umekimbia, ngaona mmekibishana na bibi, ngashangaa ni nini mmekosana, ni nini ilikuwa mbaya?
Imagine bibi yangu ajui hot dog ni nini.
Eh?
Hey, anafikiria hot dog ni umbwa.
Ha?
Hey, anafikiria nikikuja huku na kujanga kukula umbwa.
Obe.
Hey, ndo sasa nataka niende nimchukulie hot dog nimpelekee.
Oh.
Hey, aone ni nini.
Usijali Onjiri, unajua hata mimi nikicha Nairobi mara ya kwanza niliambiwa mambo ya chiwishi, ngatania ni vitu zimetoka kwa wasungu huko.
Hey.
Kuangalia kumbe ni waru, yani viazi.
Sawa Mogaka. Acha nini?
Onjiri kidogo tu tafadhali. Nilikuwa na maoni tu kidogo Onjiri.
Eh.
Unajua kulingana na vile wewe Mungu amekumulika, kusema ukweli, wewe ni mtu wa Mungu. Yaani wewe na Mungu ni hapa kwa hapa.
Kila mtu ni mtu wa Mungu.
Lakini kuna wale amekaribisha karibu na mlango yake.
Ni kupenda kwa Mungu ananipenda.
Wewe unajua hata vile unavaaga na kuangalia naona uko smart, watu familia yako, yani Mungu tu amekuwezesha kila kitu haki. Unajua?
Ni baraka.
Ni baraka. Praise God.
Amen.
Amen.
Ngoja. Unataka tuhubiri ama ni nini?
Ni sio hivyo, ni kuna mahali nilikuwa nataka tu yani. Unajua tutosani watu, kuna wale wa Mungu amemulika na nini yake, mwangaza yake ya jua.
Yeah.
Kama wewe umemulikwa kabisa na mwangaza ya Mungu.
Yes.
Na mimi akatumia katochi katogo, yani sionekani vizuri.
Ameni highlight. God has highlighted me. Yeah.
Kuna mahali sijui kama utaweza.
Usas, kama hujasema utajuaje kama naweza bwana? You tell me bwana.
Nilikuwa naomba tu usaidizi yako.
Ndio unapiga piga ma roundabout na makona mingi hivyo bwana. So useme unataka ukusaidiwa aje?
Yani ni hata ukipata nusu yake si lazima nipate yote.
Nusu ya nini?
Okay. Nusu yani nilikuwa na 1000. Okay, ukipata 80,000 itanisaidia juu yote inatakikana 16.
8,000.
Ndio unanisinda ukinitisa ni kama nini hivi bwana.
Yaani uko nayo?
8,000 shillings. Bwana, that is pocket change bwana.
Kei.
Sile 50-50 na ruhusa yanga nikirudishiwa change.
Aya. Onjiri.
Bwana, kwani how many dollars is that?
Onjiri ominto igware maritati. Nabo onjiri ominto igware maritati.
Yeah.
Nabo onjiri ominto igware maritati. Nabo onjiri ominto.
I think this would be about that. Yes, it should be just about that, yes.
Umehesabu? Asante sana Onjiri.
Hata sijahesabu but I know.
Mungu tu akubariki tu. Wewe ndio mtu wetu kabisa wewe.
Ngoja. Unarudisha lini?
Ah, sitakaa sana ni. Umesema ni ngapi?
Si nimekwambia kutoka 8,000, it is 8,000 and thereabout. Hata labda ni mingi.
Ah, sitakaa sana, nipe kama mwaka moja na nusu.
1 year and a half. 8,000 shillings. Bwana, hebu nirudishie pesa yangu. Naona kama ni mchezo uko nayo.
Okay, basi nitakurudishia tu baada ya miezi 6. Basi wacha tupunguze.
Unajua miezi 6 ukidivide na 8,000 ndio ni kama unapatia 1,000 1,000 per month. Bwana, nakaa mtu wa 1,000.
Unataka lini ndugu yangu?
Basi nirudishie basi. Okay, nimekupatia 1 month.
Mwisho wa mwezi?
Yes.
Sawa.
Is that okay?
Yeah.
Okay.
Yes.
Kwanza uko lucky sijaweka any interest rate hapo.
All right.
My friend.
Asante.
Na urudishe we.
Yes. Thank you. Watu wako na pesa hii dunia na wanatembea nayo kama makaratasi. Ah, yes.
Wow.
Mles.
Mambo haki.
Niache.
Niko poa, acha nikuhug hata leo.
Oh, yeah, yes.
Kwa sababu nimeona uko na furaha, wacha tumekaa bila kuhakiana.
Kweli mimi hata nashangaa, nashindwa.
Mm? Mm.
Watu wanajuagaje wakati mtu amebarikiwa? Unajua baraka zinaonekana tu.
Unajua sasa wewe ni kama Mungu anakuanga pande yako. Mimi sijui kitu. Ni nini hiyo unaongelelea?
Umejuaje nimebarikiwa?
Kwani umebarikiwa?
Kuna wakati mwingine uniagigi kama leo umejuaje?
Sikuwa najua. Mimi napenda, unajua roho yangu inakuanga funny. Saa zingine inakuanga kwako, saa zingine tena inatoka.
Inaenda kwa nani?
Inatoka tu sijui, alafu tena inarudi.
Oh, kama kwa hiyo unanipendaga. Sasa nikuulize Chema.
Mhm.
Hebu geuka kidogo. Ai, Chema Sunde. Oh no, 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 no. Nywele hii ulipeleka saloni mwisho lini? Najua wewe natakagi nione ukiwa na shida na matatizo.
Ni kweli.
Nyumba umelipa?
Nyumba sijalipa haki.
Tumefanana, lakini nywele kidogo nywele ungetengeneza ni kama pesa ngapi?
Mm. Mm. Mogaka haki, unajua shida zenye tunapitia sasa, uchumi imekuwa mbaya kweli.
Enyewe unajua ukilia matatizo ni wewe peke yako. Kuna watu wamebarikiwa tayari na Mungu.
Kweli.
Mimi ni mtu wa Mungu, nilibarikiwa. Nalalaga mbinguni na kucha Jumatatu.
Kweli.
Nilikwambia matatizo.
Wow.
Sasa huyo saloni mahali mnaenda kutengenezwa na mkioswaswa ni kama pesa ngapi?
Mm. Okay, sana sana haki zimepanda. Siku hizi ni kama 500 haki.
500.
Mm.
Nikikusaidia unaweza kucha uniosee manguo.
Nitakucha mara mingi na nioshe kila siku.
Ukweli?
Haki, boy, haki.
Close your eyes.
Nifunge macho?
Funga macho. Funga macho. Open your eyes. Hii ni 2000.
Ah?
Hiyo ni yako na matatizo yako.
Ah, ah, wacha wewe.
Oh, utaki?
Ah, ah, si ni we leta. Sikusema hivyo. Ah, ah, si nime yani ni sikuamini.
Eh?
Woi lete. Woi, we karibu urudishe.
Hiyo ni yako.
Ni 2000 kabisa.
Yes. Unasikia kulipa lini? Wewe usisi lazima unilipe. Hata ukitaka mwaka moja nusu, ndio wewe lakini mwisho ungepata ni sawa, lakini si kuitisi.
Mungu amekubariki mpaka nashindwa sasa nini?
Wewe unasema nini? Mimi na Mungu ni hapa. Unajua hata nilikuwa najiuliza Mungu kusema ukweli, ulinipea pesa nikiwa mtoto kwa nini? Aki unaniharibu.
Kimogaga, wewe ndo the man.
Hiyo nimekupea.
Wewe ndo the best.
Mogaka, thank you Aki.
Eh?
Oi, wacha tu nikupatie haki ya mwisho ukweli.
Okay.
Asante, asante. Mungu akubariki sana na uendelee kubarikiwa.
Hey, nigonge gonge hivyo chema.
Ni sawa. Wacha basi niende nikafanye kazi ndio nikimbie saloon.
Ni sawa.
Wacha nikapa. Aki, thank you.
Mtanitambua nyinyi.
Kwa nani? Kwani unafanya?
Au unaona nikifanya nini?
Oh, huku kwani kuna sherehe leo?
Nakuuliza.
Eh.
Umeshawahi katakata nyama vizuri Chemasunde?
Nyama.
Eh.
Okay, nyama nimekatakata kwa nyumba yangu lakini si mingi kidogo.
Chemasunde, nazungumzia nyama ya mwanadamu.
Oi, yake Ole Matope, please nisamee, sikufanya hivyo kwa ubaya.
Ya mtu.
Ni mimi kweli, ni mimi ndo niliwekelea hiyo chumvi kwa chakula na ni mimi ndo niliharibu chakula yako na nikaweka nyanya yake. Nisamee, si kitu nilifanya kwa ubaya, nisamee tu.
Chemasunde.
Eh? Hapana, sitarudia tena, si ni mara ya mwisho waki.
Amuka, siongelee ukatakata wewe. Amuka.
Ni nani?
Mogaka amekuwa na pesa yangu hapa na muitishanga kila saa kinaniambia tu ho ho miezi 6 sasa nikizunguruka huku nikimuitisha pesa. Sasa ninammaliza.
Mogaka ako na pesa zako teni.
Miezi ngapi?
Lakini kwa nini unakubalingi kupepwa ufala lakini nani? Lakini wewe na akili zako zote Mogaka tu yani, unajua Mogaka ako na pesa ngapi sahi? Mogaka amechana pesa my friend, nakwambia anaenda akipatia kila mtu pesa pesa pesa.
Wacha mchezo.
Aya, kwani mimi amenipatia pesa ngapi? Ngoja. Amenipatia, niliomba yeye 500 peke yake. Aliambia aende utengeneze kucha, aende utengeneze nini, amenipatia 2000.
Mimi ndio anaona ni kama kiromboto. Umesema kuna pesa?
Mingi.
Hata nijua.
Malize tu, maliza yeye.
Mathe, mathe. Hata wewe ndio nilikuwa nakuja kuona.
Unanitafutia nini?
Tunaweza ingia ofisini tuongee.
Katunge, mimi nimechelewa tayari, kuna mahali naenda, siwezi rudi ofisini. We nielezee saa hii ama utanielezea hata kesho?
Oni, nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Nini hiyo?
Nilikuwa nataka unikopeshe, lakini unikopeshe kama Katunge. Sasa wewe kama mama Kayai nilipe rent. Alafu mimi kama mkomboaji nikunje nikulipe kama landlord.
Sasa unaniongelesha nini Katunge kama hauna pesa? Sio unajua mimi nakudai miezi 3. Sasa alafu mimi nilikuwa nafikiria ni pesa unaniletea.
Unajua si ati sasa unanikopesha kama mkomboaji, unanikopesha kama mama Kayai, unakopesha waiter Katunge. Alafu mimi nikipata kama hiyo 20,000 na nakuja kama mkomboaji na kulipa kama landlord.
Si nimekuwa nikikulipa mshahara kila mwezi. Kuna siku nishakwambia sitakulipa.
Hapana.
Na hiyo miezi 3 yote hujawahi nilipa pesa zangu, si ndio? Sasa leo nashangaa ati unakuja kuniambia mimi nikukopeshe wewe pesa alafu urudi unilipe. Hiyo ni mahesabu inaingiana kweli? Tafadhali kama umeshindwa kulipa nyumba, toka ndani ya nyumba uende ukatafute nyumba ingine ukakodishe. Mimi siezani na hizo matabia zako. Umenielewa?
Basi mathe wewe basi toa vitu ya nyumba yako kwa vitu yangu, kwa sababu nyumba yako ndio iko juu ya vitu yangu.
Lakini Katunge wewe, hiyo ni maajabu. Si wewe mwenyewe ndio ulileta vitu kwa nyumba yangu. Mimi nilichukua vitu vyako, nilichukua nyumba nikajenga juu ya vitu vyako. Mbona utumie akili wewe?
Mathe, unajua hata hii kitu yote nadaiwa rent, hii ni kwa sababu yako.
Mimi kudaiwa ni nini kila siku nakulipa mshahara?
Kwa sababu mambozi wengine wanapatia watu hawaponda mbo housing na si untupatie.
Sasa mimi ndakupatiaje hizo nyumba unazungumzia juu yake Katunge? Na hiyo ni maneno na serikali, si maneno na mama Kayai. Unanielewa? Na tena hiyo maneno ya hizo nyumba na nyumba zangu inakujia wapi? Wewe kama umeshindwa na kulipa nyumba Katunge, itabidi utoke. Kwenda katafute pesa ulipe nyumba ama utoke. Na ukiendelea sana ukinizidia, ujue mimi nitakufuta kazi.
Mathe, usinifute kazi unajua.
Leo nakumaliza wewe. Nakumaliza. Wekelea pesa yangu hapa.
Nipatie pesa yangu ama nikumalize.
Ole Matope, tafadhali wacha kunionyesha panga. Tafadhali nakuomba tu, wacha tu kunionyesha panga.
Nakuuliza pesa yangu unanipea ama unipei?
Ole Matope, nimekuambia nikipata pesa nitakupatia. Sina pesa kwa saa hii.
Kazi ni kupatia wanawake pesa huku, lakini pesa yangu hutaki kunilipa.
Sina. Ole Matope, tafadhali, kimila yetu ni mbaya sana ukionyesha mtu panga. Unajua tayari saa hizi umenikatakata, niko in peace.
Weka mtu, weka mtu chini, weka kichwa chini.
Sitaki kujua mila yetu.
Weka kichwa, nimesema uniangalie, nitakupiga mtu risasi hapa.
Iko chini, iko chini.
Ni simu tu.
Simu ache.
Ole Matope, sika.
Ni za nini?
Hiyo ni 6,000 zile zako teni yako.
Sitaki, sitaki.
Leta kitu.
Sina kitu.
Una kitu ache.
Sina.
Sitaki.
We hatuna pesa, usiniue.
Why?
Wewe na amekuongelesha for huyu Abelu ni wa wapi huyu? Iko sole?
Ah, Ole Matope.
Cut, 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 mazee. Mazee tuko nayo. Check, check.
Perfecto.
Ole Matope.
Yeah.
Si huyu ni
Haiko sawa.
Si niliwaambia tu ni
Vicente?
Iko sawa.
one take.
Yaani Vicente hata umekuwa mwivi?
Ni nini mnaongezea mende kwa mradi?
Si umetulalisha chini?
Wewe wacha bana. Mimi niko shughuli yangu hapa, ma content creator umenichukua niwafanyie mambo yao mbili tatu hapa, alafu nyinyi mnaniongezea mende kwa mradi.
Content?
Nakwambia nilikuwa ma action zangu. Wewe, nani?
Ah.
Oya wewe, nimalizieni bana. Wewe, nani?
Ole Matope.
Ni sinema.
Na ndio umetustua bwana, nirudishie 6,000 bwana, sichakaa vizuri. Nirudishie tu pesa yangu.
Nakurudishia. Ika.
Cut.
Ole Matope. Unakati na hiyo yako si content.